Hanna Benta ni lele, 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 Hanna Benta ni lele.
Hata kama mnasema ati oh, we should not judge, jamani. Jamani. Lakini hata vitu zingine though Hanna Benta anasema ati oh, sikuwa najua nilikuwa narekodiwa. Saa zingine by the way, it's high time sasa watu waanze ku like mkifanya vitu zingine kama hizi unakuwa unachunguza kila kitu, cause nowadays mtu atakuja kurecord without your consent, baadaye ataanza kukunini nazo like Hebu acha tusikize vile this lady anasema, cause I feel like ana make a lot of sense. Ana make a lot of the sense, and then from there tutaendelea. So kama huja subscribe and you still watching the video, make sure subscribe, cause we hii ni noma.
You know, yesterday I was watching those videos, those trending videos za kina Hanna Benta. And it got me thinking, do these people even family yao watu huwa wanaona hizi vitu? Yani, you want to tell me that fame ama money, 'cause tuseme labda ni pesa. Pesa imefanya watu waka lose dignity in that level. 'Cause the things these women do on videos. Na sana sana you happen na wanawake wanapatanga wanaume wa majuu, then these men hata kama wanatumianga pesa, they have things they ask for. Things like that, video chatting na kufanya vitu kama hizo, and these men record these women. Pesa inafanya tunakosa dignity hivyo as women. I'm so ashamed.
Yes. Oh, that lady amemake a lot of yani ameongea kitu ya maana sana. Like hata mi nitaanza kuuliza like do these people have families out there wenye wanawaonanga wakipost hizo vitu ama hizo vitu zikileak, cause na huyo mtu ako comfortable. By the way, nitawawekea video ya Hanna Benta, ni kama yani vile ana behave ni kama hiyo kitu haijamshtua, cause hata ningekuwa ni mimi siwezi hata pata ile nguvu ya kukuja ati kwa online. Naweza kaa hata one month at least ndio hizo vitu zipungue, cause we ana bado ako kule anasema sikupenda. Oh guys, pesa ama fame itakusukuma to that level? Ai, hapana. Ai, saa zingine no, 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 no. Na pia umesikia madam akisema sana sana wale watu hutumika sana, unaweza pata huyo mtu maybe ana date mtu wa majuu, and this watu wa majuu kuna zile vitu wana demand from you. Usikubali kutumika. Hii mwili ni yako, hii mwili pia ni ya God. Hii mwili ni mwili inapaswa kupewa heshima zake. Vitu zingine zi and nashangaa hata venye anasema ati hakuwahi jua that alikuwa anarekodiwa. Na kwanza amesema hizi vitu happen. So nilikuwa okay, nikipitia comment section nilikuwa naona watu wakisema that heri nikae na umaskini wangu, siwezi admire life ya ma TikTokers. But then let me tell you guys, usiwahi sukumwa na maisha ifike mahali unaanza kusema guy fulani anaendelea, Mungu kwani mimi nilifanyiwa nini? Si unibariki pia nikuwe kama mtu fulani. Omba Mungu akubariki kivyako. Cause ule mtu wako pale hujui ni kazi gani anafanya, hujui biashara zenye anaendeleza pale nje. Wewe unamuona tu akiendesha gari, akiishi kwa nyumba kubwa, kila kitu iko pale ndani, but hujui vile hiyo pesa inatafutwa. Sina ni watu wangapi walikuwa na admire like lifestyle ya Hanna Benta, like ameshtua watu. Watu hata wako confused, like hawaamini like ni ule Hanna tunajua. Kumbe pia apart from tap tap kuna pia businesses zingine, side hustles. But tunasemanga ile kitu ambayo inafanyiwa kwa giza mwisho hutokea kwa light. Mmesema tusijudge.
But mi sijajudge, lakini niko na maswali mingi sana. So my people, wacha tusikize vile Hannah alikuwa anaelezea hapa akiulizwa na this guy ulienda aje. So
Hapana. Kurekodiwa nao sikuwa najua, but hizo ni vitu watu wanafanya.
No. Another thing yenye imekuwa ikisumbua watu, swali kubwa sana, was it like a video call ama it was a recording, like in a set tripod stand or whatever it is kurecord mkiwa mkihave fun, definitely mnapendana, ama ilikuwa like a video call from the other end?
Ati si kama venye tunaweza date na wewe alafu tukiwa tunaongea ni do other things.
Like
Nani ameongeza sauti? Ni wewe umeharibu remote. The F, ngoja ni reduce.
Guys, acha ni wazima.
Masikie kitu Hannah amesema. So nyinyi mtasema chenye mtasema. Aha. Yaani hata kama huku unajua unarekodiwa, kuna vitu zingine by the way mtu anapaswa pia ajirespect kidogo. Yaani unaacha hii side unaenda hii side juu ya pesa. Kuzi ati hizi vitu anafanya alikuwa anafanya ati for fun ama nini. Hiyo kuwa for fun guys. Hiyo ni do. Hiyo ni do. Kuna hizi marumour that alikuwa anauza hizo manude, hizo ma videos anauzia wazungu na majuu, anapata pesa. Na mnajua pia hiyo ni biashara ingine inakuanga imeshika kwa wenye washaijaribu mnaelewa kitu nasema. Sijajaribu but kulingana na vile nasikia watu wakielezea elezea, inauza, inalipa. So umejifunza nini hapa? Kitu ya kwanza, never trust au watu wenye unaita marafiki. Hao ndo watakuwa wa kwanza kukuexpose. Kitu ingine, usiwahi admire maisha ya mtu mwingine bila hata kufanya ile research ujue yenyewe hapa alifanya hivi, alifanya hivi, hapa ndo alipita ama nini. Unajua ati mimi nataka kuwa kama fulani fulani, ujue anafanya kazi gani fulani, ujue hizo vitu alipata, hiyo gari alinunua na nini, eh? Na wewe unataka maisha yake, na baadaye watu wanakuja kushtuka design, wameshtuka right now vile wamesikia na anafanyanga hivyo. Yeah. So it's up to you guys. I hope umelearn lesson from this video. Kuadmire maisha za wa TikTok ama ma celebs hapa nje. No, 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 no. Wacha Mungu akubless on your kwa wewe mwenyewe akubless tu kivyako, si ndio? Yeah, so that is it. Wacha tufike hapo. Kama huja subscribe, subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Bye.